Ndugu mtazamaji, hapa tuko na mama mzaa Chema. Mzaa Chema, unajua mzaa Chema gani huyu? Huyu ni mama ambaye leo hii tupo hapa nyumbani kwake ambapo pana shughuli. Mama huyu ndio yule mama wa msanii wetu, star wetu ambaye si muda mrefu tulikuwa naye, ambaye tulikuwa tunamhoji. Mama, heshima yako, shikamoo kwanza.
Marahaba mwanangu,
Unaendeleaje na shughuli? Maana tunaona leo shughuli pevu, tunasema shughuli mwa mwa mwa.
tunaendelea vizuri kijumla,
Ndio. Hebu tuambie mama mzaa Chema. Kwanza tunakupa hongera kwa kumzaa mtoto ambaye leo hii tunaona matunda yake.
nashukuru, asante.
Ndio. Sasa hebu tuambie, tunaona mwanao anafanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya sanaa ambayo tunazungumzia music. Na muziki wake anaofanya ni muziki wa singeli. Lakini tunaona kwamba wazazi wengi wanasema muziki wa singeli ni muziki wa kihuni. Lakini leo hii tunaona mama wewe mzaa Chema mtoto wako yupo ndani ya singeli na anafanya vizuri kabisa. Hebu unazungumzaje swala hilo kwanza?
Kwa kweli mimi nimefurahi sana mwanangu kuwa anaimba visingeli, na namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuendelea. Kwa kweli visingeli sio uuni, uuni ni akili tu za yule mtoto mwenyewe, lakini kama mtoto yule akili zake sio za kiuni, na haiwezekani awe muuni kwa ajili ya singeli, sio kweli.
Kwa hiyo wewe ushaanza kuona matunda ya mwanao.
Mimi nashukuru nishaanza kupata matunda kidogo kidogo.
Unamuongeleaje mwanao?
Namuombea dua azidi kuendelea.
Mwanao ulimzaa mwaka gani? Yaani ana miaka mingapi tuseme? Maana yake ili baadaye akishakuja kuwa superstar wasitudanganye, wanatudanganya hawa baadaye.
Ndugu mtazamaji, mama anasema hapo kidogo anapaziba kidogo, atake kidogo hivyo. Lakini mama, labda twende sasa kwenye kazi yake ya sanaa anayoifanya mwanao. Kuna hasa wasanii wa singeli wanakuwa wana marafiki zao pia ambao ndio sababu pia ya kusema kwamba wanaonekana ni wahuni. Labda wewe haijatokea labda rafiki mmoja akaingia kwenye ile kuweza kumharibia mwanao sanaa, maana yake wana tabia hiyo ya kuharibiana hasa akimwona mtoto mwenzake amekua.
Hapana, mimi sijawahi kumuona.
Kwa hiyo marafiki zake wote ni wema wema yani.
Wote ni wema, kwa kuwa wanakuja nyumbani, tunaongea vizuri, tunapika, tunakula, hawana kauli mzuri, wananiongelesha vizuri tu kwa kweli, kama mama yao mzazi.
Labda mama, kwa la mwisho la kuelekea mwishoni mwishoni, tulikuwa tunaongea kuhusu swala zima la ufanyaji kazi wake, anafanya kazi, anajitegemea mwenyewe au kuna support kidogo?
Bado yupo nyumbani. Yaani hapo ndo tunataka utuambie kwamba bado yupo kwenye mikono yako au kashaanza toka tayari kuanza maisha yake.
Kwa kweli bado yupo kwangu, umeona, kwa sababu mimi ndo mama yake, umeona, na kama sapota ndogo ndogo namsaidia kwa kweli.
Kama leo akiamua kukwambia mama, bwana mimi leo nataka nitoke niende nikafanye maisha yangu, wewe unasemaje kwa unavyomuona? Yani kashajimudu tayari au bado?
Siwezi kumkataza. Kidogo afadhali.
Una lipi sasa mama la kuambia mashabiki wa mwanao hasa kwa kipindi hicho ambacho anaelekea kuwa mtu maarufu?
Mimi nawaambia wazidi kumwombea dua ili mradi asonge mbele.
Baadaye hapa tunaweza tukakuona kama Mama Diamond hapa, tunakuona kwenye vioo tu.
Lakini baadaye usije ukatufanya hivi na sisi kwenye vioo, maana yake nyewe najua mchelewagi nyewe.
Amna, amna.
Ndugu mtazamaji, tulikuwa na mama, mwanao anaitwa nani?
Adamu
Kwa jina la sanaa?
Jina la sanaa.
anaitwa Kiuza Fanani.
Safi sana.
Tulikuwa na mama Kiluza Fanani hapa mbele yetu. Bado tuko tunaendelea kwenye shughuli na bado tunaendelea kula. Tunasema leo tuko na wewe tunakula ubwabwa leo wote.
Sawa.
Au unasemaje mwenzangu?
Kabisa kabisa yani. Hapa leo kuna shughuli kidogo, Fanani mwenyewe alituambia kwamba kuna ubwabwa ndugu yake anatoka. Sisi mambo yetu ya Uswahilini kama mnavyotujua, Uswahili Uswahilini, tunawaleteni mambo ya Kiswahili kwa hapa tupo pamoja na dogo Fanani mwanzo mwisho mpaka dada anapotoka, tutakuwa pamoja kabisa.
Hela mitungi uniache, mara uswiti mara ubebi uniache, au kunipa hela ya pombe uniache, mara mchumba mara mpenzi uniache, au kunipa hela mitungi uniache, mara uswiti mara ubebi uniache, au kunipa hela ya pombe uniache, mara mchumba mara mpenzi uniache. Tulia tu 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 tulia. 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 Oho. Kupata sare kila mtu anajilipia, vipi shobo kibambao unajitia utaila. We bado unakuloa kodo na watu wanacheza chura, na kama unataka kiti kalia nitalipia. Acha tucheze tucheze tucheze, acha turuke ruke ruke turuke, acha tucheze tucheze.
Tucheze, acha turuke, turuke, turuke. Au kunipa hela mitungi uniache, mara uswiti mara ubebi uniache, au kunipa hela ya pombe uniache, mara mchumba mara mpenzi uniache, au kunipa hela mitungi uniache, mara uswiti mara ubebi uniache, au kunipa hela ya pombe uniache, mara mchumba mara mpenzi uniache. Tulia tu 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 tulia. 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 Ah, Fadhili Chunchwe. Tetemesha shura pagawe teteme. Katika shika mlingoti zungusha. Tetemesha shura pagawe teteme. Katika shika mlingoti zungusha. Tulia tu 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 tulia. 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 Ukinama kumbe uko nyuma yako, shika magoti menishike kiuno chako. Ukinama kumbe uko nyuma yako wewe, shika magoti menishike kiuno chako. Basi tena shebwa, shebwa. Eti binwa, binuka binu binwa. Shebwa, shebwa. Binwa, binuka binu binwa.